Nairobi.
Right, and in Turkana County, preparations for the Senate sitting are in the final stages as the House plans to change from its normal sittings held at Parliament buildings in Nairobi. As of Sunday evening, a number of county MPs had already arrived in Turkana, even as security had been heightened in the county ahead of the Senate Mashinani sittings. Winfrey Owino reports.
For the better part of the weekend, preparations for the Senate to hold its sittings away from the capital city were ongoing. This was after a motion by Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot was passed, paving the way for Turkana County to be the host of this year's Senate sittings away from Nairobi. The sittings will be held here for 4 days, and therefore the host county has been a beehive of activities. The leadership of Turkana County has welcomed the move by the bicameral parliament, saying it is a good opportunity for the region to air its grievances to the national government as well as find a lasting solution.
Tumefanya pia kilimo katika sehemu ya Morulem na irrigation scheme, drip ambayo iko hapo ni ile ile nzuri, itakuwa vizuri watembelee.
County Security Committee will explain the status of security in this county, touching from one point to the other.
But what are the residents saying?
Wakuja waone mazuri na mabaya kuhusu Turkana, na wakuja waongelee mazuri yenye waliongea ile siku kwa bunge, na wakuja wa make hiyo development hapa Turkana.
Na wakaribisha hawa wageni kwa sababu mi najua masenators wanakaanga Nairobi huko, wajui Lodwar ni wapi. Hata mi najua wengine wanasikianga Lodwar kwa news ama wanaonanga kwa TV ama wanaonanga kwa gazeti.
Makazi iko mashamba hapa, lakini hakuna mtu analima. Hakuna kitu, hakuna hata ile masa, hata ile ma seeds ilikuwa tumeletwa kutoka sijui serikali alikuwa anagawa kila makaunti. Hakuna yenye umegawia hapa kaunti ya Turkana.
Wakuje watembelee wa hii ward 30, waangalie vile jinsi watu wanaumia, waangalie vile jinsi maisha ya watu iko. Asante sana, natamani sana senator wa Nairobi mwenye amekaa kwa maji kwa mvua akuje hapa asikie vile jinsi jua inachoma watu.
This goes in history as the third sitting of the Senate held outside the parliament chambers. In 2018 and 2019, the Senate held some of its sittings in Uasin Gishu and Kitui counties, respectively. The program is called Senate Mashinani, and according to Speaker Amason Kingi, the sittings are meant to link the national and county governments by enhancing interactions between the Senate and county governments. Winfrey Owino, KTN News.